Kalisti Makaburini. Mradi wetu ulianza tarehe 6 mwezi wa 11 2021, ulitakiwa uishe tarehe 5 mwezi wa 4, akaongezewa siku 30 ambazo zitaisha tarehe 5 mwezi wa 5 2021 2022. Kazi ambazo zilitakiwa zifanyike ni kusafisha eneo ambalo tayari kazi zimeshafanyika, kuweka tabaka la changarawe, tabaka la kwanza, tabaka la pili ndio anamalizia hizi kuweka leveling, ujenzi wa makaravati kule yako mawili chini kule tukifika, kuna ujenzi wa mfereji ambao ndo amechimba bado hajaanza kujenga. Makaravati kule moja limeshakamilika, anamalizia la pili. Kwa ujumla ndo hizo kazi ambazo amezifanya kwa hapa mjini, lakini kwa kuwa alikuwa na barabara nyingine kule Rulenge, lakini level ni zile zile, amesafisha na kule akaweka kifusi layer ya kwanza, akasafisha, akaweka layer ya pili, na saizi anajenga mfereji.
Kwa hiyo hii ndio ya mwisho hii layer anayoweka.
Hii ya mwisho, ina unene wa sentimita 30.
Okay.
Kila layer na sentimita 10. Ndio.
Umemaliza?
Mpaka sasa kwa barabara hii amefikia asilimia 45. Tuko tunawasimamia. Sema mkuu, changamoto ya hao kandarasi ni kwamba anafanya kazi hii baadaye tena unamwagiza.
Ninyi mnawapitisha, nyinyi si mmewaleta kwenye bidi ya kuwapata hawa, tunahusika sisi? Sisi mnakofanya huko hatuhusiki. And that's not our business. Lakini wanapofika hapa sisi lazima tuwataiti kwa sababu wamepita michakato yote mkawaona wanafaa. Wakifika hapa sisi hatujui michakato imeendaje. Tunachojua ni kwamba mmeleta a right tenderer, mkandarasi ambaye ni sahihi. Sasa unataka kutuambia, unataka kumshtaki mkandarasi hana sifa. Sasa hana sifa nani alipita kwa nani? Mnawabeba beba ili mbageni atakuachia ngapi? Ndio biashara mnayoifanya. Ndio maana mnaleta wakandarasi wabovu. Si tunajua hivi nchi hii kweli inaweza ikawa na wakandarasi feki hivi wakakosekana wa maana wakuja kufanya kazi hizi zikawa zinakamilika kwa muda, hela ipo. Kwa sababu na michezo yenu mnayoifanya na hawa wakandarasi, ndio maana mnafanya hivyo. Mnaita wakandarasi feki hawamalizi kazi. Sasa kila tukija baada ya mwezi mmoja eti bado asilimia ni ile ile. Mara ya mwisho mlisema asilimia ilikuwa ngapi?
Kwa huko ilikuwa asilimia 15.
15. Sasa kwani ina tofauti gani tulivyoishia na leo tulivyokuja? Ni yale yale. Sana sana mnatamka tu hayo maasilimia wala sio ya kweli. Hayo maasilimia si unajisemea tu. Siku nyingine bila aibu utasema hapa iko asilimia 98. Hao watu watasema 98 hivi kweli. Ehe, umesema uchukuliwe hatua gani?
Mimi nimesema kwamba tuendelee naendelea kuwasimamia.
Hatua hiyo utaendelea kusimamia sasa hatua sasa. Unaniangalia eh? Hatua gani?
Mimi mkuu naomba niendelee kuwasimamia.
Haya, lini? Kazi hii turudi lini? Na usipokamilisha hiyo unachukuliwa hatua, tukuchukulia hatua gani? Tuambie. Lini?
Yaani changamoto ni kwamba mkuu,
OCD, usimtafute, usio mkandarasi, ondoka na huyo. Kuna gari jingine? Peleka huko. Tutakutana naye tukirudi, lakini neno kuuliza muda
ndio nasema kwamba nitamsimamia
utamsimamia atamaliza tarehe 5 huyu. Jamani members, tarehe 5 atamaliza huyu kwa lipi? Komiti tarehe ambayo utanikabidhi.
Naomba niseme tarehe 20
Mwezi wa ngapi?
wa tano. Naomba tarehe 20.
Tarehe?
20.
Haya. Na Dionisi yupo anasikia. Tarehe ngapi jamani?
Tarehe 20.
Tarehe 20. Members, nani dasi?
Naam.
Mkurugenzi.
Naam, nipo.
Anasema tarehe 20.
Kwa kauli yake mwenyewe. Maana hawa watu wanatuchezea akili hawa. Yaani wanafanya kazi wanavyojisikia. Miradi ya serikali sio ya kwako, sio ya Kahabi wala sio ya Masunzu.